Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo imetimia siku ya 7 tangu mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania, Afrika Mashariki na barani Afrika, Mohammed Dewji maarufu kwa jina la Mo atekwe. Leo imetimia siku ya 7 tangu alipotekwa. Kumekuwa na mazungumzo mengi, mijadala mingi na mitazamo mingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vyanzo tofauti tofauti vya habari. Jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi yake kuhakikisha kwamba Mo anapatikana akiwa salama, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali wamekuwa wakitoa matamko kadha wa kadha kuhakikisha kwamba Mo Dewji anapatikana. Ndani ya viongozi hao wa Tanzania wako pia wanasiasa ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakizungumza mambo kadha wa kadha, akiwamo Godbless Lema ambaye alitamka na kuitaka serikali kubali vyombo vya kimataifa vije kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio la Mo na matukio mengine ya utekaji ambayo yamewahi kutokea. Lakini safari hii mimi nataka nikuletee lile andiko kubwa kabisa ambalo ameliandika kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe, na ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini pale kupitia chama cha ACT Wazalendo. Zitto Zuberi Kabwe ni mwanasiasa maarufu nchini Tanzania na mara nyingi amekuwa mwingi wa hoja pale ambapo anajadili swala fulani linalohusu maslahi ya taifa hata maslahi ya wananchi wake. Katika andiko lake alilolipa jina la kwa nini serikali inaogopa wachunguzi wa kimataifa, ushauri wa Lema Swadakta. Zitto Kabwe, huyu ni mbunge, anaandika: Jana Jumanne, siku ya 6 tangu Mohammed Dewji, mfanyabiashara na mlezi wa klabu ya Simba, atekwe nyara, waziri kivuli wa mambo ya ndani Bwana Godbless Lema alitoa pendekezo kwa serikali ya Tanzania iombe msaada wa nje kuongeza juhudi za kumtafuta na kumwokoa Mohammed. Jana hiyo hiyo, naibu waziri wa mambo ya ndani Bwana Masauni alijibu kuwa serikali haitafanya hivyo kwa sababu jeshi la polisi nchini lina uwezo na utaalamu wa kutosha kuendelea na uchunguzi. Naibu waziri hayupo sahihi kukataa pendekezo la waziri kivuli. Nashauri kuwa pendekezo la waziri kivuli lichukuliwe kwa uzito unaostahili. Uchunguzi wa kutekwa kwa Mo unapaswa kuwa na nguvu kubwa ili kuondoa taswira iliyoanza kujengeka nchini kuwa watu wanaweza kutekwa na hakuna kinachofanyika. Uchunguzi huru wa kimataifa utasaidia sana kurejesha imani ya raia na kuwaondolea hofu kwa wakati wowote wanaoweza kutekwa au hata kushambuliwa. Matukio ya kupotea kwa afisa utafiti wa sera wa Chadema Ben Saanane, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kibondo Simon Kanguye, mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda na kushambuliwa kwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu yanadhihirisha kwa kiasi kikubwa sana vikwazo kadhaa wa kadha ambavyo polisi wetu wanakumbana navyo katika uchunguzi wa masuala kama haya ya jinai. Vikwazo hivyo ambavyo vingine ni vya kitaasisi vinaonekana pia kwenye suala la utekaji nyara wa Mo. Nilifuatilia kwa kina sana suala la Ben Saanane na Simon Kanguye. Pia nilipata taarifa za awali za kupotea kwa Azory Gwanda kabla ya taarifa hizo kujulikana kwa umma. Niligundua kuwa jeshi letu la polisi lina watu wenye nia ya dhati ya kukomesha matukio haya, lakini wanafika mahala wanakwama. Jeshi la polisi linafuatilia swala la Ben Saanane kwa kina, lakini walikwama mahala ambapo waligundua kuwa taasisi nyingine za serikali imo mkono. Polisi waliishia hapo na hawakuendelea tena na swala la Ben Saanane. Vile vile swala la Simon Kanguye, polisi kuanzia Kibondo mkoa wa Kigoma mpaka makao makuu ilifika mahala walifungwa midomo na kutoendelea na swala hili. Nilifuatilia pia swala la Tundu Lissu kwa kina kwa kutumia mahusiano yangu na vijana wapelelezi wazuri ndani ya jeshi la polisi na kugundua kuwa polisi walikatazwa hata kufungua faili la uchunguzi. Mazingira haya yanaonyesha kuwa wakati mwingine huwa tunashambulia sana jeshi la polisi na wao hawawezi kujitetea, lakini wanakuwa wameshikwa mikono. Hata hivyo, kwa kuwa wao ndio wenye mamlaka ya usalama wetu, hawana namna, lazima wapokee lawama zote. Njia pekee ya wao kuondokana na lawama hizi ni serikali kuruhusu uchunguzi wa kimataifa kwenye swala la kutekwa kwa Mo. Nimeshangazwa sana kwa waziri wa polisi amekuwa mbele kukataa pendekezo hili. Kuna maswali hayana majibu katika uchunguzi wa swala la Mohammed Dewji. Baadhi ya vyombo vya habari vimeanza kuyachambua mambo ambayo baadhi yetu walihoji mapema sana. Kwa mfano, rafiki yangu mmoja aliamua kuhesabu CCTV kamera.
Kuanzia mataa ya kanisa la Mtakatifu Petro mpaka panapoitwa Kilimanyege na kukuta kamera 30 zikiwa kamera zenye nguvu sana kutoka makao makuu ya idara ya usalama wa taifa yaliyoko mtaa wa Haile Selassie. Haiwezekani kuwa mpaka leo footages za kamera hizo hazijachunguzwa na kupata namba za gari zilizotumika kufanya utekaji huo na kisha kutambua umiliki wa gari hizo na kupata njia ya kumfikia Mo alipo. Jeshi la polisi linasema kamera za hoteli ya Coliseum zilichezewa. Watekaji hawawezi kuchezea kamera za mtaa mzima. Polisi wakipata msaada wa wenzao kutoka nje wanaweza kupata jawabu hili. Jambo jingine la kuwa ni kuwa kuna kauli tata kuhusu utekwaji wa Mohammed. Mwanzoni kabisa polisi walisema kuwa Mo alitiwa kukamatwa, hakufanya harakati zozote. Hata hivyo ukweli umeanza kutoka kuwa Mo alipambana. Katika kupambana alipiga kelele walinzi wasifungue geti la kutokea Coliseum. Ndio maana watekaji wakapiga risasi juu na kufungua geti wenyewe. Vile vile kiatu kimoja cha Mo kilivuka, pia kofia ilivuka. Mo katika kuona anazidiwa alidondosha funguo ya gari yake na simu. Naamini kuwa alidondosha funguo ya gari makusudi ili watu wachukue gari kukimbiza watekaji. Bahati mbaya hapakuwa na mtu aliyethubutu kuwakimbiza watekaji wake. Kwa nini hizi taarifa hazikutolewa kwenye presi ya mkuu wa mkoa ZPC? Kwa nini umma uliambiwa kuwa Mo alikubali tu kubebwa? Jambo la mwisho kwa leo ni la kawaida kwenye mambo ya uchunguzi. Ni ganda la risasi ambayo ilitumika limeokotwa na polisi, kinachoitwa ballistics report, kimetolewa na kusambazwa duniani kwenye kuanzia data za watengenezaji silaha. Hii ingesaidia sana kuweza kujua umiliki wa silaha iliyotumika, kwa kuwa njia ya kuwapata watekaji na pia kumpata Mo. Jeshi la polisi lilipata msaada kutoka nje ya nchi, likipata msaada kutoka nje ya nchi linaweza pia kufanikisha hili. Mwisho, kumekuwa na kauli za kusema kwamba wanasiasa wasitake umaarufu kwenye tukio hili. Hii kauli ni ya hovyo na inapaswa kupuuzwa. Mamlaka za serikali zimejengwa kusimamiana. Waziri Kivuli Godbless Lema ana wajibu wa kumhoji waziri wa mambo ya ndani pia kuonekana anaingiza siasa. Hakuna kipindi serikali imepewa fursa ya kupumua kwenye tukio kama tukio hili la kutekwa kwa Mohammed Dewji. Wanasiasa wa upinzani tulikaa kimya kupisha vyombo kufanya kazi zake. Serikali kuanza kuweseka pale wabunge wanapotimiza wajibu wao kuhoji kunatia mashaka kwamba kuna kitu serikali inaogopa. Serikali inaogopa nini? Wanachokiogopa ndicho kinachoogopesha kukaribisha wachambuzi wa kimataifa, anahoji Mheshimiwa Zitto. Kwa hiyo hayo ni mambo kadhaa ambayo kimsingi ameamua kuyahoji Zitto Zuberi Kabwe katika waraka wake huu mzito kabisa ambao ameutoa ili uwafikie Watanzania. Ukisikiliza kwa makini kuna mambo mengi sana ya msingi ambayo yamezungumzwa humo. Lakini kama nilivyosema mwanzoni kwamba jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi kuweza kugundua nani waliomteka. Lakini wakati ambapo uchunguzi unaendelea, fahamu kwamba leo imefika siku ya 7 tangu Mo alipotekwa, na ilifika sehemu mpaka familia yake ikaahidi kutoa kiasi cha fedha shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa yoyote ambaye ataweza kutoa taarifa ambazo zitawezesha kupatikana kwa Mohammed Dewji. Historia ya Mohammed Dewji ikoje? Utakumbuka kwamba Mohammed Dewji ambaye kwa mujibu wa jarida maarufu la duniani Forbes ni bilionea mwenye umri mdogo zaidi barani Afrika akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.09. Alizaliwa mkoani Singida. Ilikuwa ni Mei 8 mwaka 1975 akiwa mtoto wa pili kati ya watoto watano wa mzee Gulam Dewji na Zubeda Dewji. Akiwa na umri wa miaka 3, Mo alikwenda mkoani Arusha ambako alianza darasa la kwanza mpaka darasa la 7 kabla ya Dar es Salaam ambako alisoma shule ya kimataifa ya Tanganyika, yani International School of Tanganyika. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari alikwenda Marekani ambako alimaliza elimu ya chuo kikuu katika chuo cha Georgetown, moja kati ya vyuo vikuu bora Marekani kilichoko pale Washington DC, akichukua masomo ya usimamizi wa masuala ya fedha. Baada ya kuhitimu elimu ya chuo kikuu alipata kazi Marekani ambako alikuwa akilipwa dola za Kimarekani 40,000 sana shilingi milioni 80 hivi. Hata hivyo alikuwa akilazimika kufanya kazi kwa zaidi ya saa 100 kwa wiki. Kutokana na kutumia muda mwingi kufanya kazi huko, alishindwa kuweka akiba kutokana na gharama za maisha katika jiji la New York. Alijikuta akimpigia simu mara kwa mara baba yake akiomba msaada wa fedha aweze kuishi. Baba yake alimshauri kurudi nyumbani Tanzania, akimweleza kuwa kuna fursa nyingi. Aliporejea Tanzania mwaka 1998 alianza kazi katika kampuni ya baba yake ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited MELT kama msimamizi wa fedha, na baada ya miaka miwili alipanda cheo na kuwa afisa mtendaji mkuu, yani CEO. Wakati akianza kazi, mauzo ya kampuni yalikuwa dola za Kimarekani milioni 30. Kwa uongozi wake mauzo yalipanda kwa kiasi kikubwa hadi kufikia dola za Marekani bilioni 1.4 mwaka 2014. Mo alikuwa nyuma ya kuanzishwa viwanda ambavyo kwa sasa vinafikia 24 vikitengeneza bidhaa mbalimbali kama vile sabuni, mafuta ya kupikia, vinywaji baridi, nguo, vyakula na nyinginezo. Kutokana na kukua na kuongezeka shughuli za kampuni, idadi ya wafanyakazi pia iliongezeka kwa kiasi kutoka wafanyakazi 4,000 hadi kufikia wafanyakazi 24,000 kwa sasa. Idadi ya wafanyakazi walioajiriwa na Melti inakadiriwa kuwa sawa na 4% ya wafanyakazi katika sekta hiyo, sekta isiyo rasmi, huku kampuni ikichangia 2% ya pato lake la ndani. Melti pia inafanya kazi katika nchi 10 katika Afrika ambazo ni Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Tanzania, Sudani Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi, Zambia na Msumbiji. Hiyo kampuni ya Mo sasa itafanya kazi katika nchi hizi za Afrika ambazo ni Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Tanzania, Sudani ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi, Zambia na Msumbiji. Lengo la bilionea huyo kijana ni kufikia mapato ya kampuni dola za Marekani bilioni 5 kufikia mwaka 2020 na kuajiri watu zaidi ya 100,000 katika nchi mbalimbali barani Afrika. Mo alitekwa nyara na watu wasiojulikana, ilikuwa ni Alhamisi iliyopita katika hoteli ya Coliseum Oysterbay jijini Dar es Salaam, mahali ambako amekuwa akienda kufanya mazoezi ya mwili, yani gym. Bwana, kwa habari nyingine kali kama hizi hakikisha unabofya kengele ya notification, kadhalika hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, usisahau kulike na kucomment na ili kukuwezesha kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.